السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. أيها المباركون، ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala anatuhimiza tuharakie katika kumtaka msamaha Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka katika kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala. Allah aliyetuumba anatupa agizo sisi Waislamu katika jambo ambalo linalotakiwa Muislamu aliharakie ni katika kumtaka msamaha yeye Allah tabaraka wa taala. Kisha baada ya hapo sasa ndiyo mu'min anapewa bishara na Allah tabaraka wa taala, anasema wa jannatin ardhuha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Allah amewaandalia pepo wale ambao wanaomtaka msamaha Allah, wakamtii Allah tabaraka wa taala, wakatumia fursa ya uhai wao, wakatumia fursa ya nguvu zao, wakatumia fursa ya nafasi zao katika taati Allah tabaraka wa taala. Allah amewaandalia pepo ambayo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Yaqulu al-Imam as-Sa'di, fa kaifa bituliha, vipi urefu wake? Allah ametaja ule upana wake wa pepo aliyowaandalia waumini ambao wanaomtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, wanaomtii Allah tabaraka wa taala, kulipwa malipo makubwa mno. Na hii ni fursa ndugu zangu, sisi sote hapa ambao tulioweza kuhudhuria katika swala hii ya Ijumaa, bila shaka tuna fursa, kwa sababu tuna afya njema, ndiyo imetusababisha tuweze kufika katika swala hii. Tuna nguvu, tuna kila kitu. Kwa maana hiyo tutumie fursa ya kumtaka msamaha Allah. Ibadallah, Allah tabaraka wa taala amejalia mausim min mawasim alkhairat wal barakat. Tupo katika mwezi wa Rajab, mwezi miongoni mwa miezi mitukufu, bali wanasema salaf as-salih kwamba ni shahru ambayo lizar'i, ni mwezi wa kupanda. Na mbele yake kuna mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban ambao ni shahru Saqiyu lizar'i, ni mwezi wa kumwagilia, kisha baadaye inakuja Ramadhan ambayo ndiyo mwezi sasa wa alhasad, wa kuvuna. Wa kama tazra'u tahsud, kama vile utakavyolima, utakapoliandaa shamba lako zuri, basi wallahi ndiyo utegemee mavuno mazuri hivyo hivyo. Wadunia mazra'atu lilakhira ibadallah, hii dunia ndiyo shamba la akhera. Wa kama tazra'u tahsud, kama vile utakavyoliandaa vizuri shamba hili ndivyo tarajia mavuno yalivyokuwa mazuri. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, faqad kana salaf yasaluna Allah tabaraka wa taala an yuballighahum Ramadan lima ya'lamunahu fihi min alkhair alazim. Walikuwa wema waliotangulia wakitumia fursa kumuomba Allah tabaraka wa taala kuyadiriki masiku ya khairi kubwa. Bali anasema Mualla bin al-Fadl Abul Hasan rahimahullah, anasema kanu yad'una Allah tabaraka wa taala 6 ashhurin an yuballighahum Ramadhan. Wema waliotangulia walikuwa wakimuomba Allah tabaraka wa taala miezi 6 awafikishe Ramadhan. Limadha? Lima ya'lamunahu fihi min alkhair alazim, kwa yale waliokuwa wanajua katika Ramadhani kuna khairi kubwa. Mbele yetu tuna mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo ni mwezi 20 Rajab. Kwa hiyo Ramadhani ipo mbele yetu, wala si muda mrefu tutakuwa tunaidiriki, bali tunamuomba Allah atufikishe hali ya kuwa tuna siha njema. Kwa hiyo hali ya masalaf walikuwa na hali tatu. Kwanza kabisa, yasaluna Allah tabaraka wa taala an yuballighahum Ramadhan, wanamuomba Allah awafikishe Ramadhan. Jambo la pili, wa idha dakhala Ramadhan yasaluna Allah tabaraka wa taala an yuwaffiqahum fil a'mali salihat. Wakishaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, wanamuomba Allah awawafikishe kuyafanya matendo mema. Walillahi alhamdu, tumekwisha diriki Ramadhanat, Ramadhani nyingi, lakini bil asaf wengi katika ndugu zetu katika iman, inapofika Ramadhani ndio wanaandaa sasa mambo mengi ya laghau, mambo ya mipira, mambo ya karata, mambo ya keram, yani wanatumia fursa vibaya. Bali salafu salih walikuwa wakimuomba Allah awawafikishe kuyafanya matendo mema katika Ramadhan. Kuidiriki Ramadhani si hoja, lakini hoja vipi wewe umetumia vizuri masiku yake. Laysa almuhim kaifa tumsiku bilqalam, almuhimu madha sataktubu bihi. Waarabu wanasema kushika kalamu si hoja bana, hoja ni kitu gani unachotaka kuandika. Kadhalika hata kuidiriki Ramadhani si hoja. Allah ameshatujalia Ramadhani nyingi, lakini wewe umefanya khatamat, umesoma Qur'an al-Karim, umewafuturisha waliofunga, umetoa sadaqat. Kwa maana hiyo, ndugu zangu katika iman, hali ya pili ya salaf wakimuomba Allah kwamba ikiingia Ramadhan awape tawfiq kuyafanya matendo mema. Wa idha intaha Ramadhan, lakini Ramadhani ikimalizika, yasaluna Allah tabaraka wa taala an yataqabbalahu minhum, wanamuomba Allah awakubalie yale matendo waliokuwa wakiyafanya katika ndani ya Ramadhan. Ibadallah, fahadhihi fursatun adhima fi hayatina. Afya tulizokuwa nazo, nguvu tulizokuwa nazo, nafasi tulizokuwa nazo ni fursa adhim ya sisi kuiandaa akhira yetu. Ndugu zangu, tuiandae akhira yetu. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, ay ma indakum yazulu wa yafna wa ma inda Allahi baqi la yazulu wa la yafna. Yale yote tuliyokuwa nayo yatamalizika kabisa na yatakwisha, lakini yale yaliyokuwepo mbele ya Allah ndiyo yenye kubaki na yenye kuendelea. Uwekezaji wowote mbele ya Allah tabaraka wa taala tutaikuta, kwa sababu ndio uwekezaji uliokuwa mkubwa zaidi. Ndugu zangu katika imani, tuikumbuke akhera, isiwe dunia ndio imechukua nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah al-azim li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban Mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la nuhsi thanaa alayk anta kama athnaita ala nafsik falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu ba'da ar-ridha thumma amma ba'd. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أخطأتم حتى تبلغ خطاياكم السماء ثم تبتم لتاب الله عليكم. رواه أبو داود وصححه الألباني. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fima yarwihi an rabbi, Allah tabaraka wa taala anasema kama nyinyi mtamkosea Allah mkafanya madhambi mpaka madhambi yenu yakafika mbinguni, thumma tubtum, kisha mkamtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, basi lataba Allahu alaykum, Allah atakusameheni. Hiyo ni huruma ya Allah tabaraka wa taala kwa sisi waja wake. Lakini je, sisi tuna mazingatio ndugu zangu katika iman? Wangapi ndugu zetu katika iman ambao pengine ana mwaka mzima hajaidiriki hata swala ya alfajiri kwa jamaa, na hana sababu ya yeye kutoswali jamaa ya alfajiri? Ukiangalia sababu, yeye anakesha katika mipira, anakesha katika mafilamu, anakesha yeye na watoto wake na familia yake, wanakuja kuamka ambao muda umekwisha kwenda. Wakati mwenye kuswali alfajiri katika jamaa basi yupo katika dhima ya Allah tabaraka wa taala. Bali swala ya alfajiri ya yaumul juma fadhila zake ni kubwa zaidi. Kwa maana hiyo ndugu zangu, lazima tujikague sisi matendo yetu. Milango ya Allah ameifungulia kumtaka msamaha yeye, mpaka anasema hata wewe lau akhta'tum hatta tablugha khatayakum as-samaa, kama wewe utafanya makosa ukafanya madhambi, madhambi yako yakafikia mbinguni, kisha ukamtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, taba Allahu alaykum, Allah atakusameheni. Na ndiyo maana akasema wasari'u, harakisheni, ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Allah tabaraka wa taala anaendelea kuwasifia watu kama hao, wale ambao wanaotoa katika uzito na wepesi, fi sarrai wadharrai walkadhimina alghaidh, bali wanazizuia hasira zao. Hii ni sifa ya mu'min. Walafina 'anil nas, wanawasamehe watu. Hizi ni sifa njema ambazo kila mu'min anatakiwa asifike nazo. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda wale ambao wenye kufanya ihsani. Kisha anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, na wale ambao wanaofanya fahisha, wanaofanya mambo machafu au wamedhulumu nafsi zao, dhakaru Allah, wakamkumbuka Allah tabaraka wa taala, fastaghfaru lidhunubihim, kisha wakamtaka msamaha Allah kutokana na madhambi yao. Walam yusirru ala ma fa'aluhu wa hum ya'lamun, na wala hawakuendelea tena kuyafanya yale madhambi waliokuwa wanayafanya hali ya kuwa wao wanajua. Allah anawasifia watu kama hao. Ndugu zangu katika imani, lazima tuikumbuke akhera, lazima tumwendee Allah tabaraka wa taala kwa kuyafanya mambo ya taa, tusigharibiwe na hii dunia. Yote yaliyopo mbele ya Allah tabaraka wa taala, hayo ndiyo yenye kubaki, lakini yale ambayo tuliyokuwa nayo sisi tutayaacha, na hakuna yoyote ambaye itakayomnufaisha illa man ata Allah biqalbin salim. Yaqulu ahadu salaf, tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan. Anasema Amr bin Qais, khairi nyingi sana, bishara nyingi sana, hongera nyingi sana ni yule ambaye kwa yule aliyeiandaa nafsi yake kabla ya Ramadhan, akajiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kufanya ibada, Akajiandaa kwamba mimi Ramadhani zilizopita sijawahi kumaliza Qur'ani hata khatma moja, kwa hiyo kipindi hichi Allah akinipa umri nimalize khatmat. Kwa hiyo tuba, kheri nyingi liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan, kwa yule ambaye aliyeiandaa nafsi yake kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadhan, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.